Miaka 12 baada ya kuhusika katika ajali ya barabarani, mwanamke mmoja kutoka kaunti ya Embu amejitolea kuwasaidia wanaopitia changamoto za kuishi na ulemavu kutokana na ajali za barabarani. Kama mchango wake kwa jamii, Dorothy Gachie ameanzisha kampeni ya kuchangisha fedha kwa kufunga safari isiyo ya kawaida kutoka kaunti ya Embu hadi jijini Nairobi kwa kutumia kiti chake cha magurudumu. Ben Kirui anaangazia safari ya mwanadada huyu.
Ni safari ya kampeni dhidi ya ulemavu unaosababishwa na ajali za barabarani, safari ya ukakamavu na safari isiyo ya kawaida. Hii ni safari aliyoanza Dorothy Gachie siku ya Jumatano katika mji wa Embu hadi jijini Nairobi, lengo lake likiwa kuchangisha fedha za kuwasaidia wanaoishi na ulemavu kama yeye ambao wanapitia changamoto kutokana na ajali za barabarani.
Through my positivity, I want to spread the love out there, to raise his funds, to enter to support the less fortunate, those who are living as accident survivors and they cannot access wheelchairs and footprints, compression pumps, therapy, and every other thing related to accident.
Mwezi huu wa Julai ukiwa mwezi wa wanaoishi na ulemavu na mwezi wa kuzaliwa kwake, Dorothy aliamua kutumia wakati huu kujitwika kibarua hiki kigumu na cha kipekee ili kuguza maisha ya wengine wengi wanaopitia madhila kama yake.
God has given me the challenge. I decided to take the challenge and I took it gracefully. So it's from then that I started celebrating my birthday. I call it my second birthday. Every July, I celebrate a birthday. And this means that I was born again. Because this is not the Dottie that was born years ago. This is a new Dottie. A new Dottie that will have to learn how to sleep in new ways. A new Dottie that will learn how to eat in new ways, because it's never the same.
Kuishi na ulemavu hakuja kuwa rahisi kwake. Kwa miaka 12 tangu kuhusika katika ajali ya barabarani katika eneo la Roasters Inn kwenye barabara kuu ya Thika, maisha yake Dorothy yamekuwa yenye majuto makuu na ya kutojikubali. Dorothy kwa wakati mwingi akijaribu kukatiza maisha yake bila mafanikio. Miaka 2 iliyopita ndipo alipoamua kubadili mawazo yake na kujihusisha na yatakayofaidi wengine katika jamii, na ndipo alipoanzisha kampeni kila mwezi wa Julai. Anachoshikilia na kuamini Dorothy ni kuwa ulemavu sio ugonjwa na yeyote anaweza kusaidia kwa vyovyote vile.
5 solid years of battling denial. And I was like, it's been 5 years. I've battled denial. This thing is not changing. And apparently, it doesn't look like it will change. And so nikajiambia, change tactic. Because you're battling this, change tactic and battle it. Cheza na hii hasira. Cheza na hii depression. Ichape chini. And decided to take the challenge.
Dorothy katika kampeni hii ananuia kuchangisha zaidi ya shilingi milioni 2, pesa zitakazotumika kununua viti vya magurudumu, matibabu na msaada kwa taasisi ya kitaifa ya uti wa mgongo. Kwa zaidi ya saa 26, Dorothy Gachie alifunga safari hii ya takriban kilomita 130 kwenye kampeni yake anayotumai kuwa itakuwa nuru kwa wengi walio na ulemavu kama yeye. Ben Kirui, runinga ya Citizen, Nairobi.